Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa nami. Na siku ya leo ninapenda kujibu swali kwa sababu kuna watu wengi wanaamini kuwa aleji, hili allergy, kwa sababu wengi wanaita allergy, lakini kwa Kiswahili tunaita mzio, ni jambo la muda na litaisha baada ya mtu kukua mkubwa. Lakini ukweli ni kuwa hali ya mzio au allergy ni tata sana na huwezi kusemea statement kama hiyo ambayo ni ya jumla jumla. Kwa hiyo tunajibu swali hapa, je, ukikua aleji zinaondoka? Ndio tunalojibu hapa siku ya leo. Kabla ya kufanya hivyo, ninapenda kuwashukuru watu wengi ambao wanaendelea kutufuatilia, na wewe pia kama huja subscribe fanya hivyo. Kuna namba yetu hapa, kama una swali uliza. Tuko hapa kila siku tutajibu maswali yako, lakini kama una kitu pia tuma, tuma kwa ajili ya vijana wetu. Wapo hapa wana edit, wana shoot, kwa hiyo unaandika script kama hizi, ukifanya hivyo inakuwa inatusupport zaidi. Sasa allergy zinatokea pale ambapo mfumo wa kinga ya mwili unafanya kazi ambayo haupaswi kufanya. Hii inamaanisha kuwa mfumo wa kinga ya mwili wa mtu ambaye anakuwa na allergy unapambana na vitu vya kawaida kama chamvua za mimea, manyoya ya wanyama au baadhi ya vyakula badala ya kupambana na vimelea pekee. Kwa hiyo unakuta inafanya kazi ambayo haihusu sana. Sasa huu uwezo wa kupigana hata na vitu ambavyo ni vya kawaida inasababisha mtu anakuwa na dalili anapokutana na hicho kitu ambacho kinasababisha mzio. Kwa hiyo kama anakutana na chamvua zinasababisha allergy, anapata dalili. Dalili kama kupiga chafya nyingi, kuwasha mwili mzima na kuziba wakati mwingine kwa pua. Ni kweli kwamba wapo watu watoto baadhi ambao dalili za allergy zinaendelea kupungua kadri wanavyokuwa, lakini hii haimaanishi kuwa zinapona kabisa, zinapungua tu. Ukali wa allergy unatofautiana kati ya mtu na mtu. Baadhi ya watu wanaweza kuona dalili zao zikipungua kadri umri unavyokwenda, lakini wengine wanaendelea kuwa nazo maisha yao yote. Yanakuwa nayo, lakini wengine wanaona zinapungua kadri, lakini wengine wanakuwa nazo maisha yao yote. Ni vizuri kukubali kuwa tatizo la allergy au mzio ni tatizo sugu ambalo linahitaji uangalizi na matibabu ili kulidhibiti. Kama unadhani una allergy au unaona dalili ulizonazo haziishi, ni muhimu kuonana na daktari ili akupatie matibabu unayohitaji. Matibabu ya mtu ambaye ana allergy au mzio mara nyingi yanahusisha kutafuta na kutambua ni kitu gani ambacho kinasababisha hiyo allergy na kisha unakiepuka. Unaweza pia kutumia dawa ambazo zilizoandikwa na daktari ili kupunguzia dalili, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kuepuka aina hicho ya kitu ambacho kinasababisha allergy. Kwa mfano watu unakuta wanapata allergy kwa sababu ya vumbi. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kidogo kuepuka chamvua kipindi ambacho ni cha mimea kuchanua, si ndio? Kwa hiyo allergy inaweza kuwa tatizo ambalo utaishi nalo maisha yako yote, na ni muhimu kushirikiana na daktari ili kuandaa mpango wa matibabu unaokufaa ili uweze kuishi maisha bora zaidi, au sio? Kwa sababu inaweza kukuta kwamba allergy unakuwa nayo maisha yako yote. Sawa, kuna wengine ambao dalili zinapungua kidogo kadri umri unapokwenda, lakini mara nyingi haziishi kabisa. Kwa hiyo panga mpango vizuri na daktari na tafuta kitu ambacho kinasababisha hiyo allergy, jaribu kuepuka kadri inavyowezekana ili uendelee kuishi maisha bora zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia. Tutakuwa hapa kesho tena kujibu swali nyingine. Tuma swali lako katika namba zetu hapa, lakini kama ikiwezekana weka na kitu hapo kwa ajili ya vijana wangu. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.